Sehemu ya 18. Baba Witi alikuwa ameng'atwa vibaya kidole, maana mke wake alimtoboa na meno mpaka kwenye mshipa. Kutokana na damu kuvuja na yale maumivu makali, ikabidi Baba Witi aache kumkaba mke wake. Mama Witi, unaniumiza hivyo. Umetaka mwenyewe na chanzo ni huyo Natalia wako. Maana tangu tuoane hatujawahi kupigana hata siku moja, na hili zogo halitoisha kamwe mpaka Mama Mbasa aondoke hapa nyumbani. Baada ya Baba Witi kupata maumivu sana, ikabidi aende kwa mke mdogo, yaani mama yangu, ili apate huduma ya kwanza. Alipoingia, mama akamchemshia maji na kuanza kumkanda. Wakati wamelala, ndipo Mama Witi akatoka taratibu na jembe lake, akaanza kuchimba kishimo pale mbele ya mlango kuweza kuteketeza maisha ya furaha na amani ya mama yetu mzazi, yaani Natalia. Mama Witi alifanikiwa kuzindika ile dawa. Kulipokucha, kwa sababu Baba Witi alikuwa bado amevimba kidole, ikabidi mama awahi kuamka kusudi aweze kuchemsha maji ya kumkanda. Wakati huo Mama Witi ameisha tega dawa zake. Wakati mama amefungua mlango anataka kutoka nje, Baba Witi akamuita, "Mke wangu, kabla hujatoka naomba hiyo pombe yangu hapo ninywe nipunguze maumivu ya kidole, kinauma mno." Mama akampa. Wakati anatoka sasa, ile anavuka tu lile zindiko, tukasikia kelele. Baada ya hapo akakaa kimya akiwa ameanguka chini. Tulikuta ngozi yake imekakamaa na anajivutavuta mwili kama kuku aliyechinjwa. "Mama, imekuwaje?" Ile mama anataka kuongea, sauti kagoma kutoka. Baba Witi akatoka nje, akashangaa kumwona mama ameanguka, nguvu zimemwishia kabisa. Mama Witi naye akatoka, akajifanya analia kinafiki. Ikabidi mama aanze kutibiwa na mitishamba. Lakini cha kushangaza, mama alikuwa anaumwa sana kichwa na muda mwingine anachemka mwili na anajikuta anaongeaongea bila mpangilio, yaani kama chizi. Kipindi bado mama anaendelea kuteseka, ndicho kipindi hicho hicho dada Shubi alikuwa amepata mume na akawa amekuja kumtambulisha. Walipofika nyumbani wakamkuta mama yupo hoi. Kutokana na upendo na kwa sababu yule bwana shemeji alikuwa na pesa, akatoa maamuzi ya kumpeleka mama hospitali. Ndipo mama akapakiwa kwenye gari kwenda kupata matibabu. Mama Rebeka aliposikia Shubi ameolewa na bwana mwenye pesa, ndipo akamfuata Mama Witi wapange jinsi gani ya kumharibia Shubi ile ndoa yake. Usikose sehemu ya 19. Tafadhali usiache kusubscribe kwenye chaneli hii ya The Story Lab Company ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa simulizi hii pamoja na nyinginezo nyingi zenye kusisimua. Asante.